Nimepata kazi ya kupeleka watoto South Africa. Wamjua yule Makeswabra?
Swabra.
Eh.
Yupi huyo?
Makeswabra yule bwanake ni askari.
Ah, yule rafiki yangu.
Sasa unamjua yule mtoto wake yule Swabra yule?
Oh, ana nini? Dogo.
Eh, sasa mimi yule ndo namhitaji yule. Sasa yule ndo mtoto, yule mtoto ukimuuza yule wapata pesa nyingi ajabu.
Ah, uko South Africa sasa.
Mm. Sasa ndo wasemaje?
Kwa hiyo mimi naenda kumchukua kule namleta kama namleta kwako.
Niletee uje uuze.
Alafu ndo anilipe.
Eh, mimi nitakulipa. Mimi nitakupa milioni 5.
Milioni 5?
Eh.
Una uhakika?
Na uhakika milioni 5. Si ziko sawa hizo ama?
Ongea biashara fresh. Sije nikaenda kule ukaja niletea mama vurugu.
Nitakupa milioni 5 mimi. Ukiniletea mtoto, ukishikisha tu mtoto nakupatia milioni 5.
Na ukinizingua mama nitaukata kichwa mimi nakwambia.
Siwezi kuzingua. Sasa tutaonana kule maskani.
Maskani ipi?
Maskani kwetu, kule maskani kwetu.
Ah, pale juu.
Mm, kule kule.
Oh, hapo usinichore basi.
Siwezi kuchora.
Sawa.
Swabra mwanangu, utakula nini?
Takula mchele
Nani?
na maharagwe.
Ah, basi sawa, nataka kuandalia chakula. Cheza vizuri. Zunguka na huko mbele. Zunguka. Swabra, chakula kitakuwa tayari sasa hivi. Sawa mwanangu? Chezeni vizuri, mpatie mwenzako vidude. Na remote umeweka? Mpatie remote, ama unataka kuangalia TV? Sasa tumsubiri babako atakuja sasa hivi. Si utamsubiri babako kula? Sasa mimi niko ndani, ukitokea na kitu utaniambia.
Ah, Makesheha, hujambo?
Ah, hujambo?
Sijambo naye.
Jambo, vipi hali?
Asante mwanangu, naweka pale yacheza mimi nikaingia chumbani. Nikitoka nakuta mwanangu hayuko, umemuona?
Ah, sijamuona.
Ah,
Huko ntokako sijamuona.
sijui nitafanya nini wallahi, mwanangu antoka sasa. Anachokushangaza anapata kile kitambara pale.
Na kawaida yake kwani hucheza wapi yeye?
Yacheza pale sitting room, hatoki yeye.
Ah, kama hatoki basi ni hatari. Hebu toka kamtafute mtoto. Kuna hatari siku hizi, ni kubaya. Waweza ukasema mtoto yuacheza yuko hapa hapa, kumbe mtoto ashatekwa. Toka kamwangalie mwanao.
Ah, basi hata sijui nitafanya nini na mlango ndio ni uko wazi, ama babake atakuja ataangalia.
Haya.
Haya, siku njema.
Haya.
Masabra. Masabra. Eh, mke wangu. Na nini? Ushaanza kumwona macho? Shida nini?
Mume wangu Subra.
Sabra. Hmm? Sabra kuna nini? Hemu mbona? Sabra kuna nini?
Nimetoka chumbani nikamsikia yule tanko.
Mhm.
Nikirudi na mwana Subra.
Kwani wewe mwachapi Sabra, mwachapi?
Alikuwa yocheza vidude vyake ndo ni hivi. Cha kushangaza napata kitambara.
Kitambaa cha nani?
Vipi brother?
Ah, poa tu, niambie kakangu.
Poa, anakwaje?
Fiti tu. Ah, vipi za kitambo kweli brother wallahi.
Kweli siwajua mambo yanavyoenda.
Yaani leo umeamua tuje kijiweni yani wewe ubarizi na mimi.
Yes.
Tumejuaje kani kwa hapa?
Ah, sasa nitakusaje kujua na wewe ni rafiki yangu baba. Swali gani hilo?
Ah, si mimi ni siko huku ndugu yangu, umejuaje niko hapa? La wewe labda kuna kitu wajua.
Sijui mimi.
Ehe.
Ah, za kazi.
Ah, kazi fresh mwanangu. Sijua sasa tuko likizo kwa miezi mitatu lakini sasa niko na nyinyi tutajumuika pamoja brother katika mambo yote nini umeona?
Mwanangu una heri.
Eh?
Huko nitokako huko.
Mhm.
Njaa kila siku.
Wapi huko mwanangu?
Kuna kazi, watu wanakufa njaa. Yaani huko home baba.
Wapi huko? Jamani, tafanyaje?
Shida, shida.
Sasa uona sasa.
Mpaka nilikuwa nikuja kwako nijua nitakupata hapa, wajua mawasiliano kwa shida. Namba yako wajua simu yangu niliflash juzi, sasa ikatoka hiyo namba zote. Sasa nikaamua nije nimfanya kuja tu kama kanzu yani.
Ah. Si nyumbani wakujua lakini?
Nikija pale namkuta yule bi mkubwa yule naye wanisemea kweli. Roho mbaya yule mke wako wewe.
Ah. Wala.
Walai tena.
Akusemea nini tena?
Aitwa nani yule?
Yule Mama Sabra yule.
Make roho mbaya yule mwanamke.
Kwa nini sasa brother?
Nilienda siku moja pale akanisemea.
Mimi nilikuwa kazi.
Mpika wali navyoingia tu chukua ile chakula yake kamvunguni.
Mm. Mm. Ah.
Aromba yule mwanamke.
Sasa wewe namaanisha wewe ulikuwa umeenda kula.
Alikuwa sijaenda kula mwanangu, ngoja nikuangalie tu kama huko nikupe salamu nitoke.
Ehe. Lakini sijua mimi mpaka nikija lazima nikakitaa mwanzo ili mnione.
Fika pale namkuta yeye.
Ama
Ndo hapo sasa. Otherwise mambo shega.
niambie. Mambo fresh eh?
Nashukuru Mungu.
Ah, mimi pia nashukuru kazi ingawa huku na huku pilika. Sijua tena wale wahuni. Eh. Sisi mwanangu tutapita mitihani. Ni vile tu jui brother la. Kweli?
Sawa, hiyo ndo changamoto ya maisha.
Ah, si ndio hivyo mwanangu.
Jua. Sawa. Acha mimi basi nirudi zangu nyumbani.
Rudi zako nyumbani sasa.
Manake siwajua nimchelewa.
Ah, mchelewa.
Sababu ilikuwa nakazania mahali.
Na uko na nikachifu kali kweli.
Ah, ushaanza mchoro sasa. Acha niende baba, siwajua eh.
Poa. Poa brother.
Tapambana.
Poa poa poa.
Sawa. Salimie nyumbani huko.
Anza kusalimia mimi.
Sawa.
Haya, salimia mke wako.
House Monday.
Haya. Hichi si Nchali.
Ali.
Nchali, ile best yangu ile.
Basi nadhani yeye ndo ametoka na mtoto wangu. Baba Swabra, mtafute Swabra.
Saa ngapi? Saa ngapi? Usilie mke wangu, nyamaza. Usilie. Nyamaza. Usilie. Nitashughulikia hili swala. Nitalishughulikia.
Mwanangu, Baba Swabra, mtoto ni mmoja pekee yake, toka kamfuate.
Sasa nitapata wapi sasa hii? Na mpaka kitu ushughulikie. Uangalie mtoto yuko wapi tuchufanye uchunguzi. Mimi sasa natoka kazini sasa hii. Pole mke wangu, pole, nitalishughulikia hili jambo. Sabra. Wangu pole. Tapata mtoto wetu inshallah. Inshallah.
Sasa kwa yateswa kwenye yuko mwanangu.
Sasa fanyaje mimi?
Toka kamtafute.
Shikia mtoto. Sasa. Acha nishughulikie hili swala. Mtoto lazima tumpate.
Watesi hao watoto hao.
Jifanye watesi. Tulia.
Ndio hajalipiwa msimtese mpaka alipe. Mwanangu kuna pesa huko.
Tulia. Kelele. Huyo anasumbua sana huyo. Mwambie ache kelele. Nyamaza. Sasa ndio huyo. Niletee sasa yule mtoto tuambie. Mweke chini, mweke chini. Peleke kule kwa wenzake. Nenda kule kwa wenzako. Peleka huko.
Kati. Oh, nipe changu.
Si ungoje nakupa ama. Shika, kwa tumeibiana ngapi? Milioni 5.
Milioni 5.
Hizi cash.
Zafika hizo.
Nafika hizo kabisa. Sawa kabisa hizo.
Sawa.
Haya.
Kazi lakini imeenda sawa.
Kazi iko poa.
Imeenda shega.
Fresh kabisa.
Ah, tuonana mamake.
Poa. Kazi nzuri.
Oh, Elina. Naenda mimi.
Poa.
Toka hapa.
Tulieni. Nini? Sasa mimi naenda kushughulikia mambo mengine, nitarudi baadaye. Waangalie watoto.
Sawa.
Waangalie vizuri watoto.
Haya. Tulieni.